You down. That's why he says, you belong to him. You are mine. I have redeemed you. I call you by your name. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako akikuita anakupatanga wapi? Eh? Ukiitwa unaitika. Are you found in the right location whereby God can come and commune with you? Whereby God can come and assign angels to give you what you are asking for? When you say, Father, bless me, are you in the right location whereby God can release what you are asking him? Praise the name of the Lord. Unaangalia mtu ambaye anaitwa Adamu. Si tunasoma hadithi ya Adamu na tumeisoma sana na tumeifundishwa vile ambavyo Mungu alikuja, sijui kama ilikuwa saa 9 ama ilikuwa saa ngapi. Kuna masaa ile walikuwa wanakutana na akakuja akapata jamaa alibadilisha njia. Bwana asifiwe sana. Jamaa alibadilisha maisha, sio ile alimwacha naye, alimwacha akiwa ako salama, anasikia sauti, lakini sasa amekuja anaitana. Jamaa ashaenda kujificha kwa msitu, amekata matawi, ameanza kujifunikia. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ya kuivunja agano, kama vile tumeambiwa katika kitabu cha Danieli. Wakati walikula lile tunda waliokuwa wameambiwa wasikule, Biblia inasema ya kwamba baada ya kuikula macho yao yakafunguka, lakini masikio ya ndani yakafungika, hawakusikia Mungu. Wakajua utamu wa tunda lile, lakini ule utamu wa Mungu ukaondoka ndani ya maisha yao. Na ndio unaona Mungu anapomuita anamtafuta kwenye shamba, anamkuta amejificha mahali, anamwambia ni nini ulichokifanya Adamu? Akamwambia ni huyu mama ndiye alifanya nikafanya hivyo nilifanya. Akaanza kulaumiana, mama naye akaanza kusema ni nyoka. Bwana asifiwe sana. When we move from walking with God, there are many things that the enemy assigns into our lives. Tunapomwacha Mungu, kuna mambo mengi ambayo shetani adui yetu anayaassign, anayapanga na anayaleta yakionekana mazuri, ili aweze kutugandamiza na ile haki yetu ya urithi tukose kuipata. Sema amen. Haleluya. Sasa mimi naomba Mungu hivi, ile pakeji yako ukianza kutembea naye vizuri na ukianza kumtumikia kwa dhati na bidii na ukianza kumjua kwa undani, Bwana asifiwe sana. Watu ni wazuri, ambia jirani yako marafiki ni wazuri. Wanakutia moyo lakini wakiondoka wanakusengenya. Amen. Haleluya. Si ndio hivyo? Marafiki ni wazuri, watakwambia John, tujikaze, twende hii safari, lazima tutatoboa. Hii challenge ni ndogo sana. Alafu ukitoka hapo, wakitoka hapo ndio wanasema huyu John vile maisha yake yalivyo ni kama siku hizi amekuwa na dhambi nyingi, ndio sababu unaona maisha yake iko namna gani. Ila pale ulipokuwa walikuwa wanakuambia jikaze, jipe moyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako jichunge na marafiki ambao ni fake. Wale ambao wanakuambia twende pamoja na ndio wanakushika nguo wakikurudisha na nyumba. Haleluya. Wale ambao wanakuambia utabarikiwa na ndio wanasema vile ulivyo maskini. Wale ambao wanasema Mungu yuko na wewe na ndio wanasema wewe ni mwenye dhambi. Sema haleluya. Hao watu hawatakosa. Amen. Lakini Mungu hata ukienda wapi atakufuata, akunyanyue na mkono wake akwambie toka hapa, mimi nataka uende sehemu hii ukanifanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hii neno ya aliyekuumba anayesema ya kwamba usiogope itakutia moyo siku ya leo, na utaanza kutembea na Mungu vizuri. Praise the name of the Lord. Walk with God and disappointment will disappear in your life. Walk with God and failure will leave your life. I pray that God will help me that I may walk with him. Hata nijapokuwa katika moto, haleluya, huo moto utageuka kuwa mahali pangu pa kufanya muziki wa kumfikia Mungu. Sita.
Pale na malalamiko na manunguniko, lakini kwa sababu ninamjua aliyeniita ni mwaminifu. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba he who called us is faithful. Aliyekuita ni mwaminifu, aliyekuokoa ni mwaminifu. Tembea na yeye, kuwa na personal relationship, kuwa na your time with him. Amen. Seek him, kuwa na time yake katika maisha yako, hata kama uko busy kiasi gani, hata kama wewe ndio CEO wa biashara yako, hata kama wewe ndio manager wa ofisi yako, hata kama wewe ndio kila kitu kinakuitisha, tafuta nafasi yako na Mungu ili uweze kutembea naye. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba two cannot walk together unless they agree. You must have time for him. Many, many a time sisi watu wa Mungu tunapenda sana kusema ninapenda Mungu, ninamjua Mungu, ninampenda. But our sacrifices to him are too minimal. Bwana asifiwe sana. Too minimal. Mwambie mwenzako, mpe Mungu nafasi kama vile unafanya kazi yako. Amen. Amen. Mwambie usipende biashara kuliko Mungu. Ha? Mwambie usipende kazi kuliko Mungu. Mwambie usipende mme kuliko Mungu. Sasa kama huna mume unageukia mtu mwambie nini? Alafu naona watu hapo wako so serious. Amen. Kama kina Faith hapo na Rebecca, they are too serious wakiambiana na kunyoshiana kidole. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Let's give God the bigger part of our life. Akitu occupy, akitufunika, yani akikuwa mwingi, tukuwe na time nyingi yake, maisha yetu yatakuwa kama vile Mathayo 33, Mathayo 6 mstari wa 33 inavyosema. Haleluya. Nimesema Mathayo 6:33. Bali umesikia aje? Haleluya. Mathayo 6:33 ambayo inasema ya kwamba tafuta kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mambo mengine yote atatuzidishia. Tuseme haleluya. Wangapi wanataka kuzidishiwa neema ya baraka katika maisha yao? Sio upunge mkono wako juu na useme amen. Punga mkono juu na useme amen. Haleluya. Lakini lazima tukanyange hatua tukielekea kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, hatua zako zinakuelekeza wapi? Ni kwa Mungu ama ni kwa Saitani? Ni kwa Mungu ama ni kwa dunia? Percentage kubwa ya maisha yako ni wapi iko in your life? Bwana asifiwe sana. Your big percentage ya commitment umeipatiana wapi? The biggest percentage of your life umemkabidhi nani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because you love the person that you know. Amen. Hata kijana aliye mahali hapa, wakati ataamua ni kuoa, hawezi akaoa kila binti ambaye hajaolewa, na hawezi akafuata tu kila binti ambaye hajaolewa. Ataoa yule mtu ambaye ako na commitment katika maisha yake, mtu ambaye anampenda, amemjua kidogo, amejua jua ya maisha yake. Hallelujah. Amemjua kiasi fulani. Praise the name of the Lord. Let's elevate our commitment to God. We continue to love Him. We continue to serve Him. We continue to sacrifice to Him. And we continue to know Him. Hey, hata kama unaitwa Yusufu, hallelujah. Hata kama unaitwa Maria, and you have no commitment to God, you will never, never experience the presence of His Son Jesus, the Son of God, ambayo tunasema ni mwana wa Maria na mwana wa Yusufu. You will never experience. You can only experience Him if you know Him, if you know Him, if you have walked with Him. Kama umetembea na yeye, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And that's why I normally Sema amen. Kwa hiyo ndio Mungu anasema hata kama akasema Bwana kupitia Isaya, even when we go through waters, I will be with you. Ambia jirani yako, God says he will be with you katika hayo maji mengi. Lakini usiende kuingia kwa maji ya mvua hii ambayo tunaona saa hii, au unasema pastor wetu alituambia even when I am going through the waters, God will be with me. Utabebwa na maji, utabebwa ukienda kuingia kwa maji ya mvua, alafu useme maandiko inasema. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Unajua saa zingine there are people who take the word literally the way it is. Sema amen. Na wanafanya vituko na wanajipata kwenye majanga, wanajipata kwenye matatizo, wanajipata kwenye shida. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Today I want to encourage you. Yes, I want to encourage you. Yes. But one thing I want to tell you, go have a personal walk with God. A personal walk with God. Katika ujana wako, katika uzee wako, katika sasa nikisema katika umama wako itaingia Kiswahili, itaingia katika umama wako. Haleluya. Katika uzee wako, katika uchungaji wako, katika uimbaji wako, katika uombezi wako, don't just pray because it is written. Pray. Hallelujah. First of all, repair the altar kama imekuwa broken down. Repair the altar of your heart. Somebody, I'm talking to you today. Repair the altar and the walls of your altar. Kama imekuwa broken down, repair it. And once you repair it, the fire will come down. Not by many words, but by just declaring the word the way it is written. Lord, if I pass through many waters, you say, you will be with me. Amen. When I pass through the rivers, you will be with me. They will not sweep over me. When I walk through the fire, I will not be burned. The flames will not set me ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Cush and Sheba in your stead. Since you are precious and honor. Haya. Hebu angalia mwenzako kama unajua hii Kizungu, umwambie since, mwambie since you are precious. Hallelujah. Bwana asifiwe. How many people here are going to change their names to Precious? Hallelujah. You are precious. You are honored in my sight. You are precious. You are honored in my sight. Why? Because I love you. Hallelujah. Because I love you. Amen. What can you give back to somebody who loves you? What can you offer to somebody who says, I love you? What do you do? Wacha upendo ya mdomo, mdomo, ninakupenda, na ikitoka hapo ikiangalia pande hii wewe una I am talking about ile kitu ya kweli. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Because ulimwengu wa leo upendo ile mingi iko ni mdomo. Ninakupenda, tunakupenda, tuna. Let me tell you, even when you love somebody and you gossip them and you pray for them, that prayer cannot be answered. Tell your neighbor, I love you. Hiyo imetoka wapi? Kwa moyo ama kwa mdomo? Haijatoka kwa moyo, ni mimi nimekwambia umwambie. Hiyo ni ya mdomo. Bwana asifiwe sana. A love to love is action, ni matendo. Sio the many, many words, many, Many love you, love you, love you, love you. You speak. You see, when God, the Bible says, when He loved the world, He gave His only begotten Son. He gave His only begotten Son. Na anasema kwa sababu anakupenda, ndio sababu maji mengi hayatakugharikisha na mito haitakubeba, hata moto hautakuchoma. Nilikuwa nimesema ya kwamba moto unageuka wa kuchoma vitu vyote vinavyounganishwa na maisha yako, lakini hautakuchoma. Sema amen. Sema amen. Ninakuombea kama kuna mnyororo ambao umefungwa juu ya maisha yako na shetani na mapepo na watu wasiokutakia mema, kwa ajili ya moto wa Mungu ikapate kuchomeka, ikapate kuyeyuka, ikapate kusambaratika, ikaanguke kwa jina la Yesu. Halafu ndani ya moto wewe ugeuke mtu wa kuimba sifa na kuambia wengine, hata kama tuko ndani ya moto, lakini Mungu wetu yuko pamoja nasi. Hata kama tuko ndani ya moto, lakini Mungu wetu amejionyesha. Hata kama tuko ndani ya moto, hatutakufa hapa. Hata kama tuko ndani ya moto, hautatumaliza. Tunatoka hapa tukiwa watu wengine. Sema amen. Tunatoka tukiwa watu wengine. Tunatoka tukiwa watu wengine. Unajua watu wengine usipo kaa kwenye kuni zinakuchoma kila wakati, hauwezi kaa kwa Mungu. Kuna mtu hapa tu hawezi kaa kwa Mungu. Ni lazima kuna sukuma kisinga inakudunga kidogo, unarudi unasema, Mungu haki, nimechomeka hapa, ninaomba huruma zako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wengine wasipowekwa kwenye moto hawawezi kukaa kwa Mungu. Wacha kuniangalia hivi unaniangalia. Uliza jirani yako, wewe moto ukiacha kuwaka kwako, mambo yakuwe shwari, mambo yakuwe nywee, ubarikiwe na kitu chote unachotaka kwenye maisha, utakuja tu bado wewe utakuja tu bado uabudu kweli. Haleluya. Amen. Hadi leo hii Rebeka, uko na mzee, ako na Prado, uko na manyumba, uko na nini, wewe utapatikana bado umeinama mbele za Mungu na mwambie ninakuabudu. Amen. Watu wengine wamekatalia kwa Mungu kwa sababu ya moto. Haleluya. Angalia jirani yako muulize ni kweli ama si kweli. Wamekatalia kwa Mungu kwa sababu ya moto. Otherwise kama sio moto, sehemu ni nyingi za kwenda. Mwambie mwenzako sehemu ni nyingi za kwenda. Lakini kwa sababu ya moto tuna maintain. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ndio maana nasema katika huo moto nitakuwa na wewe. In that fire he will be with you. Uchomeke ukuje kwake, uchomeke ukuje kwake, mpaka siku ambayo utatokelezea, na hapo ndipo sasa utaitwa precious because umejua ile udhamana wako ndani yake. Hapo ndipo utaitwa mheshimiwa wa Mungu. Praise the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are talking about walking with God. Walk with Him, and you will see victory in your life in the name of Jesus. Let us stand and pray in the name of the Lord. Just stand on your two feet. We pray. We want to claim His mercies. We want to claim His love. We want to claim His faithfulness in the mighty name of Jesus Christ. He loves us. He loves us. He loves us. God loves you. Can you go to Him and talk to Him for 1 minute? Even those who are watching us, if there is anybody watching with us and you have any problem, just go before Him and tell Him, today I am Lord at your will. I am Lord at your will, at your will. Raposa. Riba shekarababo. Riandebasina mayarabo shakaraba. Kaya mandagabo siabe. Herabila bosakatabala. You are worship, you worship, you open your mouth and talk to Mbele za Mungu. In the mighty name of the Lord. Father, I present these precious gifts and souls unto you this afternoon. I pray in the name of Jesus, the Lord, because you are God of miracles. And these men and women under the sound of my voice belong to you, O God. I pray, let these hands that are lifted before you receive miracles, receive testimonies, receive miracles, receive testimonies, receive miracles, receive testimonies, receive miracles, receive testimony. Let the sick be healed, let the bound be set free, let those who are confused, my Father, get direction from you. In the mighty name of the Lord, let those who are fearing blind, I cover them in the blood of Jesus. I restore what the enemy has taken from them. I restore their favor. I restore their blessing. I restore their business. I restore that marriage. I restore that business. I restore Rabesha Kadabazaya. Bwana wa majeshi, jionyeshe na udhihirishe ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye ninaongea juu yake siku ya leo, wewe ambaye unaweza kutenda zaidi ya mawazo na akili zetu. Bariki huyu mama, bariki huyu mzee, bariki huyu kijana, bariki huyu mtoto, bariki huyu mwanabiashara, bariki huyo mkubwa. Bwana, bariki huyo CEO, bariki watu wako mchana wa leo. Ninatamka kibali, ninatamka malango kufunguka. Bwana, yeyote aliye chini ya sauti yangu mchana wa leo, ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza neema mpya, ninatangaza kibali juu ya maisha yao. Asante kwa neema yako na neno lako ambalo umenena nasi. Naomba utubariki tunapoondoka mahali hapa. Uaminifu wako Mfalme uwe nasi katika jina la Yesu. Ninakuheshimu kwa ajili ya kutugusa, na hata Bwana, tunapoenda kutoa dhabihu zetu mbele za uwepo wako, ninaomba ubariki kila anayetoa, hata wale ambao watatoa kupitia mitandao. In the mighty name of Jesus, ninawaombea baraka, ninawaombea wakumbuke, ninawaombea wainue. Wengine Bwana wanakuomba kazi, wengine wanakuaminia biashara, ninaomba uwainue. Wengine wako na vita, ninaomba upigane kwa ajili yao. Wengine milango yao